Wa an ibn Umar radhiallahu anhuma qala qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, amesema kwamba nimemsikia mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, idha raaitumuhu, mtakapouona huo mwezi, idha raaitumuhu, mtakapouona huo mwezi, yani nakusudia mwezi umeandama mwezi 29 Shaabani, ili siku ya pili yake ipate kuwa ni mwezi wa Ramadhani. Fasumu, basi fungeni. Fasumu, basi fungeni. Wa idha raaitumuhu, na mtakapouona, ina maana katika Ramadhani ya 29, faaftiru, basi fungueni. Fa in ghumma alaikum, yatakapo fa in ghumma alaikum, yani mtakapofichiwa juu yenu au mtakapofanya mawingu juu yenu. Ghumma alaikum maana yake mtakapozingiwa na mawingu mtakapozingiwa na mawingu, mtakapozingiwa na mawingu, yani katika anga ikawa hamjauona mwezi. Fa in ughmiya fa in ghumma alaikum, mtakapozingiwa na mawingu, basi faqduru la, ukamilisheni mwezi huo wa Shaaban. Muttafaqun alayhi. Hadithi imesimuliwa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Yani ukamilisheni huo mwezi na msubiri mpaka ingie tena siku 30 ya mwezi wa Shaaban. Wali Muslim, na katika masimulizi ya Imam Muslim imekuja fa in ughmiya alaikum, mtakapofichiwa juu yenu au mtakapozingiwa yana mawingu, fakaduru la, ukamilishieni huo mwezi wa Shaaban 30, siku 30. Ukamilishieni huo mwezi wa Shaabani siku 30. Na kama itakuwa ni Ramadhani, ukamilisheni mwezi wa Ramadhani siku 30, kisha ndio mtafungua. Walil Bukhari, na katika masimulizi ya Imam Bukhari imekuja fa akmilu liiddata, mtakapozidiwa na mawingu au mtakapofichiwa na mawingu, basi fa akmilu liiddata, yakamilisheni masiku 30, masiku 30. Kama ni Shaabani yakamilisheni masiku 30, kisha ndio mtafunga. Na kama ni Ramadhani kamilisheni siku 30, kisha ndio mtafunga. Walahu fi hadithi Abi Hurairata radiyallahu anhu, walahu yani nakusudia dhamiri narudi kwa Imam Bukhari, ina maana walil Bukhari, na katika masimulizi ya hadithi aliyosimulia Imam Bukhari peke yake imekuja hivi fi hadithi Abi Hurairata radiyallahu anhu, imekuja mtakapozingiwa na mawingu fa akmilu, yani mwezi 29, fa akmilu iddata Shaabana, fa akmilu iddata Shaabana, ukamilisheni, yakamilisheni iddata masiku ya mwezi wa Shaabani 30, siku 30. Utakuta kila hadithi katika hadithi hizi kwa zimekuja hapa na riwaya zake zinajulisha kwamba ni lazima kukamilisha idadi ya masiku, wala haijuzu kwa yoyote kufunga kwa shaka, kufunga kwa shaka, kwa sababu funga imma kwa kuonekana kwa mwezi waziwazi au kwa kukamilishwa masiku 30 ya mwezi wa Shaabani ili pate kuingia Ramadhani, au kwa kukamilishwa masiku 30 ya mwezi wa Ramadhani ili ipate kuingia Shawwal, watu wapate kufungua, watu wapate kufungua. Kwa hivyo hapana budi, lazima papatikane kuthibiti, lazima ipatikane thabati kwamba tayari Imekwisha kuingia Ramadhani katika miezi 12. Katika miezi 12 hasa hasa watu wasifanye maskara hata kidogo kuingia kwa mwezi wa Dhulhijja, kuingia kwa mwezi wa Dhulhijja, na wasifanye maskhara. Sio kama mengine labda wanatakiwa kufanya maskhara, haitakiwi kufanya maskhara kote kote, lakini hasa hasa hii, kwa sababu katika mwezi wa Dhulhijja kuna ibada ya hija ambayo inaanza siku ya Yaumu Tarwiya, ambayo ni siku ya mwezi 8 Dhulhijja. Sasa watu wazembee wafuate matamanio yao, au kuingia kwa Ramadhani, yani kwa ajili ya funga, wasifate matamanio yao, na vile vile au kuingia kwa Shawwal kwa ajili ya kufungua, kwa ajili ya kufungua ni Eid al-Fitri, kwa ajili ya sikukuu ya Eid al-Fitri. Panatakiwa lazima ile hifadhi yake iwe kubwa zaidi, hata yakuna nasu ala bayina, ili wapate kuwa watu katika uwazi wa mambo, wasifanye mambo kwa kudhania dhania tu, wasifanye mambo kwa kudhania dhania. Na ndio maana utaona hadithi zimekuja, Mtume kasema sallallahu alayhi wasallam, idha raaitumuhu, mtakapouona huu, idha raaitumuhu, ondosha dhamiri hiyo, weka ismu dhahir make, idha raaitumul hilala, mtakapouona mwezi muandamo, yani dhamiri hiyo ya alhawi inarudi katika alhilal. Utasema mbona nyuma haujatajwa neno hilal? Ndiyo kweli, lakini mtiririko wa maneno unajulisha hivyo, kwa sababu mbele kuna maneno fasumu, kwa sababu mbele kuna maneno fasumu, na vile vile katika Ramadhani mbele kuna maneno faaftiru. Hii maana kuonesha inakusudiwa inarudi katika alhilal. Kwa hiyo watu wajitahidi wawe madhubuti katika masala ya kuandama, ima uonekane, ima iwe wamekamilisha idadi ya siku 30 katika mwezi wa Shaabani, au wamefungua kwa kukamilisha kwa kuonekana, au kwa kufungua siku 30, kwa kumaliza siku 30 katika mwezi wa Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani. Ama kuhusu masala haya ni masala ambayo kwamba ya mwezi kuandaa, ya watu kuanza mwanzo, wengine kuchelewa, ni masuala ikhtilafia, ni masala ikhtilafia, yani ikhtilafu yake iko ikhtilafu kongwe, ikhtilafu yake ni ikhtilafu kongwe, na wala hatolewi mtu kutoka katika sunna kuwa katika ahli sunna wal jamaa, kama vile wanavyotia mkazo maanswari. Maansari wao min albidai dhahabu wa min albidai farru, yani kuna baadhi ya bida wao dhahabu wameziendea, na kuna baadhi ya bida farru wamezikimbia. Wao utakuta masuala ya mwezi haya au maulidi khitma, wacheze utaona kaa sunna iko katika mambo hayo tu. Ni kweli bidaa yale, lakini mambo mengine na kwa bidaa kweli, lakini wao wanayo, wao wanayo. Misikiti yote ya Kiansari ndivyo ilivyo. Sasa ikhtilafu, mtu akikaa pahala kielimu ndo kakaa pahala katika kielimu. Ama kuhusu upande wa wanavyuoni, jumhuri ya wanavyuoni, yani wanavyuoni wengi akiwemo Imam Shafi rahimahullah. Sijasema Shafiia, nimesema Shafi kwa sababu tofauti ya kuwa qala Shafi na kusema Shafiia. Shafiia ni wale wanavyuoni wa madhehebu ya Kishafi. Wengi kwa wanavyuoni wa madhehebu ya Kishafi, wengi, sio wote, wengi wao wana kauli ya kwa mwezi mpaka itakapokuwa mawio na macheo katika ile miji ambayo kwamba ilikuwa mawio na macheo ya namna moja, ndio wao watafungua pamoja na watafunga pamoja. Lakini Imam Shafi mwenyewe kama yeye kama yeye, sisi tunamfuata Imam Shafi yeye.
Imam Shafi kama Imam Shafi, Imam Shafi kama Imam Shafi, yeye yumo katika kauli ya jumhuri ya wanavyuoni wengi kwamba popote pale utakapoandama mwezi watawajibikiwa watu wa miji yote dunia nzima kufanya nini? Kufuata mwezi ule. Na wala hakuna sababu ya kwa watu wasitekeleze jambo hili. Kwa nini? Kwa sababu tofauti ya ndio mbali miji iko, wengine usiku lakini ati wengine usiku ati au wengine wako kupishana ni masaa 12, hakuna kuzidi zaidi ya masaa 12. Ina maana kitakachopatikana, hawa watachelewa kuingia katika ile siku, hawa wataingia nini? Wataingia mwanzo. Hawa wataingia mwanzo. Ina maana hawa wao wameamka wanafunga, wale kule wao ndio kwanza wanaanza kulala. Kwa hivyo wakiamka watafanya nini? Watafunga, na tarehe katika masaa 12 inakutana inakuwa moja. Kwa hivyo uwezekano huo upo, ambayo ni kauli pia Imam Shafi. Na katika hili kielimu, lakini sitaki kulitilia mkazo na suala la jazba ile ambayo kwamba waliokuwa nayo maanswari. Kielimu tupate kufahamu mambo. Nikionelea basi katika darasa linakuja naweza kuna vikaratasi nikavileta vya kusoma dakika kidogo tu, ili tukaona zile kauli za wanavyoni wanavyoni walikuwa hawa kwa kundi hili, hawa kwa kundi hili, na hoja zao zile walizokuwa nazo, lakini kwa upande wa elimu, kwa upande wa kielimu, sio kwa upande wa kutaka kuangushana na kutoana katika haki, kwa kuwa huyu anafunga mwanzo, huyu hapa anafanya nini, huyu hapa anachelewa. Au tena akanyang'anywa mtu mke kwa kuwa tu anafunga mwanzo na mtoto wao aliyokuwa wamemwozesha yule mtu. Au tena ikawa watu na mabifu. Si mambo ya kupelekea hayo, si mambo ya kupelekea hayo. Yako mambo ya kumchukia mtu akaenda nayo kinyume katika dini, lakini sio kama mambo kama hayo.